Penda kutoa ufafanuzi kuhusu upotoshaji uliofanywa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo asubuhi alipokuwa akitoa taarifa kwa umma kuhusu malalamiko na madai ya Chadema yaliyosababishwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Buyungu. Kwanza, msimamizi wa uchaguzi ameamua kupotosha makusudi na ametoa taarifa za uongo. Inawezekana ni kwa vile yuko Dar es Salaam anadanganywa, anafikiri huo ndio ukweli. Jambo la kwanza, ikumbuke kwamba jana tulipeleka madai matatu makubwa. Moja ni kuhusu mawakala, orodha ya mawakala kuwasilishwa nje ya muda, na tuliandika kwamba Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wananchi CUF tarehe 5 mwezi wa 8 hawakuwasilisha orodha kamili ya mawakala wao kwa msimamizi wa uchaguzi. Mpaka tunapozungumza hapa leo, CCM bado anaendelea kutafuta mawakala na msimamizi anaendelea kupokea hiyo orodha. Sisi tuko Buyungu, tuna taarifa zote. Kwa hiyo tume inaposema kwamba orodha ya mawakala iliwasilishwa kwa muda na anatumia eti dispatch ya kualika vyama, ni kweli vyama vilialikwa, lakini CCM na CUF haikupeleka orodha kama ambavyo sheria inataka. Kwa hiyo hii tunamtaka msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi aelewe kwamba wanavunja sheria kifungu cha 57(2) pamoja na kanuni zake 42(1). Jambo la pili ni uteuzi wa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura. Jana tarehe 7 tulisema orodha ya wasimamizi na wasimamizi wasaidizi ilikuwa haijatolewa, haikuwa imebandikwa popote. Na baada ya barua yetu kwa msimamizi wa uchaguzi jana majira ya saa 12 jioni ndio ameanza kubandika kwenye baadhi ya kata. Amebandika hapa kata ya Kakonko, amebandika kata ya Kanyonza, lakini kata nyingine mpaka tunapozungumza sasa hivi, kwa mfano kata ya Katanga, Gwanumpu, wasimamizi wasaidizi kule wanasema waliambiwa watapelekewa hiyo orodha, lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi ni saa 6:07 mchana, orodha haijabandikwa ya wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa vituo. Sasa mkurugenzi wa tume anasema orodha hiyo ilibandikwa tarehe 5 mwezi wa 6, tarehe 5 na 6 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mkurugenzi ni muongo. Tarehe 5 na 6 ndio tarehe 5 ndio tume ilitoa tangazo la uchaguzi wa jimbo la Buyungu, na tume ilianza kutoa fomu tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7. Sasa inakuwaje wasimamizi wanapatikana kabla hata fomu au uteuzi kufanyika? Na ikumbuke halmashauri ilitoa tangazo la watu kuomba baada ya vyama wagombea kupatikana. Sasa mkurugenzi wa uchaguzi anaposema zitolewa tarehe 5 na 6 mwezi wa 7, tarehe ambazo hata fomu kwa wagombea zilikuwa hazijatolewa, ni jambo la kupotosha kabisa, na anasema uongo wa wazi. Kwa hiyo tunamtaka msimamizi, mkurugenzi wa uchaguzi afute huo uongo wake, kwa sababu anapotosha umma kwa makusudi na anamtetea mkurugenzi wa uchaguzi ambaye hajafanya hayo mambo. Jambo la tatu ni kubandika orodha ya majina ya wapiga kura kwenye vituo vya kupiga kura. Sheria ya uchaguzi sura namba 343 kifungu cha 47(1)(c) kinamtaka msimamizi wa uchaguzi kubandika orodha ya wapiga kura siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi. Mpaka tunapozungumza leo tarehe 8, uchaguzi ni tarehe 12, bado siku 4, orodha ya wapiga kura haijabandikwa kwenye kituo chochote huku Buyungu. Hakuna kituo chochote orodha hiyo imebandikwa. Kwa hiyo wanavunja sheria makusudi, na bado mkurugenzi wa uchaguzi anamtetea mkurugenzi wake wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Tumewaandikia barua, tumemkumbusha, hajabandika orodha mpaka tunapoongea sasa hivi. Hakuna kituo chochote wapiga kura wanajua wanaenda kupiga kura wapi. Jambo lingine ni kuhusu viapo vya mawakala. Ni kweli viapo vya mawakala, vyama vilivyotimiza ni vyama vitatu. Tarehe 5 Chadema ndio ilipeleka orodha kamili tarehe 4, tarehe 5 akaapishwa chama cha ACT Wazalendo na chama cha NRA. Vyama vingine vyote havikuwasilisha Orodha ya mawakala kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo mkurugenzi wa tume aliyeko Dar es Salaam ajue nini kinachoendelea huku. Na aidha, wakati mkurugenzi anasema kwamba orodha ya wapiga kura itakuwa imeshabandikwa vituoni, ratiba tuliyopewa na msimamizi wa uchaguzi, kwanza kuhusu wasimamizi wa vituo, wakati yeye anasema walishapatikana tangu tarehe 5 na 6 mwezi wa 7, ratiba tuliyopewa na tume huku inasema tarehe 2 mwezi wa 8 ndio ilikuwa siku ya uteuzi wa wasimamizi wa vituo. Sasa mkurugenzi wa uchaguzi sijui anatumia ratiba gani. Lakini pili, ratiba tuliyopewa na msimamizi wa uchaguzi huku Buyungu, orodha ya wapiga kura vituoni ilipaswa iwe imebandikwa tangu tarehe 4 mwezi wa 8. Leo tunazungumza ni tarehe 8 mwezi wa 8, orodha hiyo haijabandikwa. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyeko Dar es Salaam asiendelee kupotosha umma, kwa sababu haya tunayosema tuko Buyungu sio majungu, ni ukweli, na atume watu wake hapa ili ajue kwamba anapotoshwa na msimamizi wa uchaguzi au hao wanaompa taarifa za uongo. Kwa hiyo madai yetu, tunataka mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na makamishna wake wayachukulie very serious, kwa sababu wanaharibu uchaguzi, wanavunja sheria kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo kwa leo tumeona tutolee ufafanuzi hilo ili mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Juma Kihamia akiwa Dar es Salaam asipokee tu taarifa huku anazitolea ufafanuzi na anazidi kupotosha umma na taifa kwa ujumla. Aongee na wananchi wa Buyungu, atafute orodha ya wasimamizi wasaidizi wa kata, awaulize kama tayari wana hivi vitu kwenye kata zao. Na kwa kweli matendo haya ni hujuma za wazi dhidi yetu. Jana tuliwaandikia tume tukawaambia tuna taarifa, hawataki kubandika orodha ya wapiga kura kwa sababu wanataka kutumia orodha ya NIDA, ya wakala wa vitambulisho vya taifa, ambako huku wameshaandikisha majina kwenye baadhi ya vijiji. Ndio hujuma ambayo wanataka kufanya, na tuliwaandikia tume kwa maandishi jana, tuna ushahidi. Kata ya Muhange wanataka kutumia orodha ya NIDA badala ya watu walio kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hatutakubali hujuma hiyo. Mawakala wetu watakwenda vituoni na daftari lenye picha za wapiga kura ambalo tulipewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo hatutakubali orodha nyingine ambayo ni kinyume cha sheria ikatumika kwenye vituo kwa sababu ambazo msimamizi wa uchaguzi anataka kuzifanya na kuvuruga uchaguzi wa Buyungu. Hatutakubali sisi kama Chadema, tuko imara na wananchi tunawataka wasikubali hujuma yoyote ambayo inasababishwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na nafikiri mtamfikishia salamu hizi.